Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya yametufikia katika kipindi ambapo duniani kote kumekuwepo na mwamko mkubwa wa kumjengea mwanamke uwezo wa kiuchumi. Mafunzo haya yaliyofadhiliwa na serikali ya Marekani yamechangia kwa kiasi kikubwa jitihada ya serikali yetu ya kuwaendeleza wanawake kiuchumi na kielimu. Hii ni furaha yetu kubwa, kwani kumwendeleza mwanamke ni kuendeleza familia, jamii na taifa kwa ujumla. Umepita ule wakati ambapo mwanamke alikuwa anawekwa nyuma na ambapo ilikuwa ni hasara kwa taifa. Sasa tunaona mabadiliko makubwa. Tunachukua nafasi hii kutoa shukrani nyingi sana kwa serikali ya Marekani kwa kufadhili mafunzo haya ya program ya Academy for Women Entrepreneurs, kwa kifupi tunaita AWE, ambayo yanatolewa kwa njia ya mtandao na kufuatiliwa kwa karibu na wawezeshaji ambao ni facilitators. Program hii ya mtandao inaitwa DreamBuilder na imeandaliwa na Thunderbird School of Global Management ya Chuo Kikuu cha Arizona na vile vile Freeport McMoRan ambayo ni ya Global Copper Mining Company. Zote hizi ni za Marekani. Program ya DreamBuilder imeandaliwa kwa umakini na wa hali ya juu, inafundishwa kwa lugha nyepesi na ina uhalisia. Mgeni rasmi, hii ni mara ya pili mafunzo haya kuendeshwa hapa nchini. Mwaka jana jumla ya wanawake 20 kutoka mkoa wa Dar es Salaam walihitimu masomo haya kwa msaada kutoka serikali kuu ya Marekani. Pia serikali ya Marekani ilitoa msaada wa ruzuku ya dola 5,000 kwa washindi watano wa darasa hilo. Na baada ya kuhitimu waliendelea pia kusaidia wahitimu hao. Wote walipata fursa ya kuingia kwenye mchakato na washindi watatu walipata ruzuku. Mmoja alipata ruzuku ya dola 10,000 na mwingine alipata ruzuku ya dola 25,000 na wa kwanza alipata ruzuku pia ya dola 25,000 kutoka serikali ya Marekani. Kwa hiyo tunawashukuru sana serikali ya Marekani, naomba tuwashangilie kwa jinsi ambavyo wanasaidia serikali yetu kutuendeleza. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya yameletwa mkoa wa Iringa kutokana na mwamko mkubwa wa wanawake wa Iringa ambao ni wajasiriamali hapa mkoani. Baada ya mchakato makini wa mchujo, jumla ya wanawake 26 ambao wako mbele yako walichaguliwa kupata mafunzo haya. Mafunzo yalianza rasmi tarehe 16 Septemba 2020. Wahitimu walijifunza masomo ya uanzishaji wa biashara, utafutaji wa masoko, ushindani wa kibiashara, utunzaji wa kumbukumbu za kibiashara, kukuza ndoto zao za kibiashara na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafurahi kujulisha kuwa baada ya bidii kubwa wahitimu wote 26 wamefaulu vizuri sana. Haya ni mafanikio ya 100%.
Tuliopo hapa ni wanawake 26 kutoka Iringa ambao ni wahitimu wa program ya wanawake wajasiriamali ijulikanayo kama The Academy for Women Entrepreneurs, kwa kifupi AWE program. Tunaweza kusema kwa unyenyekevu kabisa kwamba tumeipata nafasi adimu sana kuwa washiriki wa programu hii. Ndugu mgeni rasmi, tunaushukuru sana ubalozi wa Marekani kwa kutoa fursa hii kwa wanawake wajasiriamali ulimwenguni, na tunawashukuru kwa namna ya pekee sana kwa kukubali mafunzo haya yaendeshwe mkoa wa Iringa. Tunafarijika sana kwa namna wanawake tunavyothaminiwa. Mgeni rasmi, wanawake tuliopata bahati ya kujifunza programu hii ya ubalozi wa Marekani, tunakiri kwa dhati kabisa kuwa tumejifunza mengi. Tumejifunza kuanzia kuwa na wazo, hatua kwa hatua hadi kuliweka wazo la biashara katika uhalisia. Tumejifunza namna ya kuendesha na kuikuza biashara. Tumejadili kwa pamoja changamoto zinazozikabili biashara na namna sisi wanawake Tunavyoweza kukabiliana na changamoto hizi. Tumetambua kuwa biashara ikiendeshwa kwa kufuata utaratibu ambayo ndio tumejifunza katika DreamBuilder inaweza kutukwamua kiuchumi na hatimaye kuwa wafanyabiashara wakubwa. Ndugu mgeni rasmi, tunawashukuru sana mratibu Dr. Victoria na waendeshaji wa mafunzo haya. Tunamshukuru sana Madam Clara, tunamshukuru sana Hadija Jabir, tunamshukuru sana na Dada Messi. Wote hawa wamekuwa na mchango mkubwa katika ujifunzaji wetu. Wameyafanya mafunzo kueleweka zaidi na kuvutia kiasi ambacho tumekuwa tukiisubiri siku ya kukutana na kujadili tuliyoyasoma kwa hamu kubwa. Wamekuwa waendeshaji wazuri. Ndugu mgeni rasmi, sisi wahitimu tunatambua jukumu kubwa lililoko mbele yetu la kuyafanyia kazi yote tuliyojifunza. Tunatambua pia elimu hii tuliyoipata ni ya thamani kubwa sana na inapaswa izae matunda. Tuna imani kubwa kuwa kwa mmoja mmoja au kwa vikundi tunaweza kuitumia fursa hii tuliyoipata ikawa mwangaza kwa wanawake wengine wa Iringa na nje ya mkoa wa Iringa. Kwa wahitimu wenzangu, tushikamane sisi kama alumni wa AWE katika kuishi ujasiriamali tuliyojifunza na kueneza maarifa haya kwa jamii zetu. God bless all women in the world. Asanteni sana.
Niwashukuru kwa kuja Iringa, chuo kikuu hususan, lakini nasisitiza tuwe na ushirikiano na upendo wa pamoja. Usifanye peke yako, ushirikiane na wengine, utapata mawazo hata ya kupanua soko lako na namna ya kuboresha soko lako. Usiende kwa mazoea. Ukijifungia, unajua hata nyumbani kwako, kama unakaa nyumbani kwako tu unaanza kufikiria, nyumba yangu, masofa yangu yamekaa vizuri. Ukija kwenda kwa mtu mwingine, ala, kumbe niko nyuma namna hii. Kwa hiyo kupanua mawazo kwa kweli ni jambo jema, usije isolate hata kidogo. Na dunia ya leo inabadiliko kila siku. Soko uliokuwa na leo, usipo kuwa unapanua mawazo, unaweza kushtukia kesho kutwa soko limekufa, kwa sababu kuna bidhaa nyingine imetoka nzuri kuliko ile ya kwako. Kwa kila wakati lazima tuwe tayari kubadilishana mawazo na kubadilika.
Ndugu zangu, awali ya yote nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye amekuwa mwaminifu kuweza kutuamsha asubuhi hii ya leo wote tukiwa wazima na hatimaye tumekutanishwa na tukio hili muhimu la wahitimu wetu hawa. Lakini pia nipende kuwapongeza wahitimu, mmependeza sana. Sura zinang'aa kweli kweli, viatu ndio hatari. Nilikuwa najaribu kuangalia angalia, mmependeza sana. Lakini aidha niwashukuru viongozi wa AWE kwa kunipatia fursa kama nilivyosema kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya kuhitimisha mafunzo ya ujasiriamali na uongozi kwa wanawake katika mkoa wa Iringa. Lakini niwashukuru sana kuleta mafunzo yako katika mkoa wa Iringa kwa sababu fursa nyingi huwa zinakwenda kwenye mikoa ya Dar es Salaam, mikoa yetu huku tunakuwa hatupati hizo fursa. Na niwahakikishie kama ambavyo mmeona dokta kwamba mafunzo yalikuwa bora sana ya wapi? Ya kwetu kuliko ya Dar es Salaam, na kuhakikishia wanawake bora wenye uwezo na wenye nguvu wako Iringa. Wanawake wanaojitambua wako Iringa. Wakati mwingine msisite kuleta, mkisikia kuna mengine leteni Iringa, kwa sababu wako wanawake wenye uwezo na wanaojiamua na wanaojielewa, wanaojitambua. Ndugu wahitimu, serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli imedhamiria kwa dhati kuwawezesha wajasiriamali ili kuinua uchumi wao kwa kupitia shughuli mbalimbali. Na nipende tu kuwatoa hofu ndugu zangu wahitimu na kuhakikishieni kwamba fursa zipo na mazingira bora yameandaliwa kuwawezesha kufanya shughuli zenu za uzalishaji katika mkoa wetu wa Iringa bila kubughudhiwa. Na niwahakikishieni kwamba uwezeshaji wananchi kiuchumi ni kipaumbele chetu kama mkoa kwa kipindi hiki cha miaka 5 Ambayo inakuja. Ndugu zangu wahitimu, nimalize kwa kuwashukuru tena ubalozi wa Marekani, waandaaji wa mafunzo haya. Niwashukuru sana wakufunzi kina mama. Nilikuwa najaribu kuchungulia chungulia niangalie kama kuna kina baba, kumbe ni kina mama. Profesa, kumbe kina mama tuna uwezo mkubwa sana. Hongereni sana. Hongereni sana kina mama.
So plan your tomorrow today. Remember that. Plan your tomorrow today. Na tumlicho tunapo select our business, tusifanye manake fulani kafanya. You have passion, you can. Hicho ni jambo jamani ni kubwa zaidi. Na mwanamama yoyote ambao anajiamini ategemee kupata support yangu. Hadija, nafahamu sijajua katika wale best awards ambao watakuwa nominated. Nimesikia kuna kitu cha aina hicho. Nitapenda mwenye proposal atakaoshinda. Mi wasitoi samaki, nafundisha jinsi ya kuvua samaki. I don't give cash. This is my problem. I teach you how to get cash. So wale the best nominees ambao watakuwa number 1, naomba nitumie as much as I can kwa kusaidia.
Fursa hiyo jamani, piga makofi kwa fursa.
Hilo naomba kwamba wale best two nitaomba kwamba proposal zao, I want to make an history that there is someone ambaye amepita mkononi mwangu yani. So hicho ndo that is, I can give a knowledge, not a cash. Nashukuru Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kunipa muda wa kuongea na nakupongeza. Napenda kuipongeza serikali ya awamu ya tano. Kama mnavyoona Amerika leo na wewe inaweka vice president after Tanzania kumweka mwanamama vice president. So you feel proud of it.
Naitwa Neemamwamoto, ni mwajiriwa, ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Iringa, ila pia ni mjasiriamali ambaye nilipata nafasi ya kushiriki mafunzo ya wajasiriamali wanawake ambayo ilikuwa inaitwa Academy for Women Entrepreneurs. Na leo tulikuwa ndio tunahitimisha mafunzo haya kwa kufanya mahafali katika Chuo Kikuu cha Iringa. Kama mmojawapo washiriki wa mafunzo haya ya AWE, nimenufaika na kujifunza vitu vingi sana. Awali nilikuwa nikijishughulisha na masuala ya kilimo, lakini nilikuwa nalima kilimo cha kawaida bila kujua unalima ili ufanyeje, nini ufanye ili uweze kufika mahali ambapo umepanga kufanya. Nashukuru Mungu kupitia mafunzo haya nimejifunza vitu vingi, na kikubwa zaidi nimejifunza kuhusu kuongeza thamani. Mwanzoni tulikuwa tunalima na kufanya mauzo kwenye raw products, lakini sasa hizi nimejifunza pia kuna kufanya kuongeza thamani. Na katika mafunzo haya nimefanikiwa kupata wazo la kufungua kampuni inayoitwa Green Revolution for Empowering Women.
Naitwa Vena Cake and Bites, natokea Arusha, lakini nilikuwa mmojawapo wa wanafunzi wa AWE na leo tumefanya graduation, tunafurahi sana. Manufaa niliyopata kutokana na mafunzo ya AWE ni kwamba nimejua thamani ya biashara yangu, nimejua ninachokifanya sio kidogo, kwamba anaweza kuongeza juhudi zaidi na nikafanikiwa zaidi.
Mshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii ya masomo ya wanawake kutoka ubalozi wa Marekani. Tunawashukuru sana na nimepokea fursa hii kwa shangwe sana kwa sababu imenipiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Nilikuwa ni mjasiriamali ambaye ninafanya documentation kidogo, lakini kuanzia sasa nimejifunza kufanya documentation kwa kiwango kikubwa, lakini nimejifunza kwamba katika kazi yangu lazima nijilipe. Kwa hiyo kuanzia sasa nitaanza kujilipa na sitatoa matumizi ya ofisi, sitatoa matumizi yangu binafsi kwenye ofisi. Ni katika ule mshahara wangu ndio nitakaotumia kufanyia matumizi yangu binafsi. AWE imenipeleka mbali sana kwa sababu nimekutana na watu wengi, nimepata network kubwa, nimepata watu wengi sana ambao ninatumaini kwa mradi wangu huu mpya ambao ninaenda kuuendea, natumaini Mungu atatusaidia na tutaufanya na nitaufanya kwa kiwango kizuri sana. Na ninashukuru Mungu kwamba ninaanza mradi mpya nikiwa na masomo na mafunzo ambayo nimeyapata. Kwa hiyo ninatumaini kwa kupitia haya mafunzo nitakuwa mfanyabiashara mkubwa sana ambaye atakuwa na mabadiliko sio ya kwangu mimi na jamii inayonizunguka.